Mchezo ulikuwa namna gani? Karibu.
Asante. Kwa majina Mwalimu Joseph Lazaro, sasa hivi nakaimu kama mwalimu mkuu Coastal Union. Kwanza matokeo yaliyotokea twashukuru kwa timu yetu ambazo tumecheza. Nasema twashukuru pamoja na tumepoteza kile, tuna maingizo kama matano. Na mpira unajua tena wataka combination. Sasa kwa mechi moja au tatu mpaka kuperform leo ilikuwa ni ngumu. Ukiangalia mechi za mtoano, Ukifungwa umetoka, kufungwa umetokea. Alafu kosi kama kosi tumecheza na timu gani? Lakini sisi kufungwa leo kwetu tulikuwa darasa, tumepata somo. Na tumeangalia sana mechi ambazo zinakuja kwa sababu sisi tuko kwenye msimamo mzuri wa ligi. Lakini pamoja na kupoteza kuna fundisho tumepata, wapi ambapo tumepoteza na wapi ambapo sisi tutakwenda kurekebisha.
Maswali kwa mwalimu kama yapo.
Mwalimu, pengine Simba ilikuwa bora kwenye eneo lipi ambalo liliwafanya nyinyi kuwanyima nafasi ya kupata bao?
Simba kama Simba hawakuwa bora sehemu moja. Simba kama Simba bora timu nzima. Sisi tumekuja na plani yetu. Ile kufungwa goli moja ni sisi kuheshimu Simba. Kufungwa goli moja kwa Simba sisi kwetu tumekuja plani ile tusipoteze. Narudia tena, kufungwa leo siku tumepata somo. Pamoja na kwa tulikuwa tuna nafasi lakini sana tumeangalia katika mechi za ligi hatukuwa nafasi nzuri. Lakini Simba kama timu nzima wao walicheza vizuri.
Swali lingine? Chifa?
Mpira unajua ni sayansi kubwa sana. Kila mnapocheza wenzenu wanawasoma na nyinyi wanawasomeni vile vile. Sasa tumefungwa sisi kwa ubora wa Simba. Kuna watu ambao waweza wakaamua mechi muda wowote ule.
Sawa mwalimu, mmepoteza mchezo kwa 1-0 dhidi ya Simba, lakini Simba ambayo iko pia iko chini ya Juma Ramadhani Mgunda ambaye pia ulifanya naye kazi Coastal Union. Pengine wakati unakiandaa kikosi kwenda kwenye mchezo, kukutana na timu ambayo inafundishwa na mwalimu ambaye mmefanya kazi pamoja, kulikuwa kuna ugumu kiasi gani, na huo ugumu ndio umepelekea kile ambacho tumekiona leo dakika 90?
Ugumu upo. Ugumu upo. Ni kama mtu kugombana na mtu ambaye unamfahamu. Sio tulikuwa na Juma mpaka sasa hivi sisi tunaye Juma. Unajua timu ya mpira na walimu wengi sana. Sasa leo ilikuwa kuna ugumu ni huo. Tunachezaje sisi? Anatujua. Kocha ataingia vipi? Anatujua. Simba na wachezaji sisi pia tunamjua. Kwa hiyo ndio maana kulikuwa na ugumu, lakini kulikuwa na mpira leo. Sasa hii sijui kama itatokea tena hiyo. Hao wengine watakuwa wanapiga tu. Lakini leo kuna mpira Coast na Simba hapa.
Swali lingine kama lipo?
Naondoka mimi.
Coach, tukushukuru.
Pamoja. Pamoja, asante.
Tukutakie kila la heri na safari njema.
Asante.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli. Tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi.
Kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana. Asanteni.